Baadaye korona ikaja kwa ghafla, sio? Alafu mimi vile vile nikagonjeka, nikapelekwa ng'ambo kwa matibabu. Wale maadui wakasema, oh, jamaa yuko hali ya mahututi, jamaa anarudi hapa na wheelchair. Oh, nyinyi mliniombea mimi, Mungu akasikia maombi yenu, nimerudi, nimerudi. Angalia, angalia, shetani imefanya nini? Shetani imeshindwa kwa nguvu ya nyinyi wananchi. Mimi nimerudi, niko sawa. Sasa sisi tuliambia nyinyi tunaelekea mahali. Mara ya mwisho tuliambia nyinyi tunaelekea Kenya, sivyo? Hiyo Kenya iliwekwa na waanzilishi wa taifa letu ambaye walisema ati Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao, tukae na amani, udugu na umoja, raha tupate na raha tupate na nchi ambaye kuna raha na ustawi ni kama Kanani ya Biblia. Unaelewa vizuri? Na mimi na tulikuwa tunapeleka Wakenya wote Kanani, sio watu wa ODM peke yao au NASA peke yao, hata wale wa Jubilee. Unajua yale ambayo yalifanyika, tukaenda mahakamani, umeona vile mahakama iliamua. Alafu nilipopeleka mwingine namna hii, akasema kama mbaya ni tumeenda rufaa, tuliona nchi sasa ilikuwa inayeyuka yeyuka yeyuka, tukaketi chini sawa sawa, tukaketi chini na Uhuru, tukaongea na yeye, tukamweleza haya na haya na haya ndiyo yanakera Kenya, haya ni mabaya, tukiweza kutatua haya na tutaweza kuganga yaliyomo na yajayo. Yale sasa yaliyopita, yaliyopita ni nini? Tunaganga yaliyomo na tukaketi chini na tukaandika point 9. Alafu nikamwambia yeye, sisi tulitoka Misri na watu wetu, tukavuka bahari ya Shamu, tukaingia jangwa ya Sinai, tukapanda mlima ya Sinai, tukaenda mpaka genge ya mto Jordan. Kufika pale tukaangalia ndani, tukaona mamba. Sasa nikamwambia, sasa wewe simama pale, simame hapa, tujenge madaraja ili tuvuke naye. Tukiingia wapi? Kitabu inaitwa Building Bridges to the Sea. Tunaingia, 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 tunaingia.
Imeletwa ili kazi ipatikane kwa watu wengine. Lakini BBI imeletwa kwa sababu kuna shida inakumba Wakenya. Kama sasa korona imekuja, kazi mingi zimepotea, vijana hawana kazi, hawana ajira, wamama wanahangaika, sivyo? Hata wazee wanahangaika, ufukara imeingia mingi katika taifa letu, ama sivyo? Kwa hivyo Wakenya wana hasira, sivyo? Lakini sisi tunataka kutafuta mbinu ambayo inatufanya mambo kama haya tena. Hata kama ikikuja, tunamudu vile wamemudu kule Marekani, kule Uchina, kule Ulaya na kadhalika. Hapa kwetu unakuta kama sasa hakuna chakula kwa nyumba, watu wanauana, wengine wanajinyonga kwa sababu ya hasira, hakuna chochote. Haya yote tunataka tupate suluhu. Vile vile tunataka kusema Kenya katika hali hii ya ufukara iendelee mpaka kule ambayo nchi nyingine zimeenda. Tulipopata uhuru, uchumi ya Kenya ilikuwa sawa na ile ya Korea Kusini. Sasa Korea Kusini imeshinda Kenya mara 50. Korea Kusini. Mnaona simu mnabeba hizo Samsung tengenezwa Korea. Ile nini gari inaitwa Hyundai kutoka Korea. Ile gari ingine inaitwa nini? Gari ya Pyong kutoka Korea. Nyinyi hapa hata sindano ndio bado hatujaanza kutengeneza.
Aizo, angalia live uone kama iko sawa.
Na miaka ni 56 tangu uhuru ipatikane. Tunataka kumaliza hiyo. Ingine tunataka kutatua mambo ya ubaguzi ya kikabila. Tumalize ubaguzi ya kikabila. Wewe uwe ni Mdigo, Mduruma, Mgiriama, Mchonyi, Mkauma, Mjibana, Mmathai, Mkambe, Maribe, uwe ni Mswahili, uwe ni Mwarabu, uwe Mjaluo, Mkamba, Mkikuyu, Mkale, Mluhya, Msomali, wewe ni Mkenya kama sawa sawa. Vile Mwalimu Nyerere alifanya kule Tanzania, nataka kufanya hapa kwetu. Nataka namna hiyo, nataka namna hiyo. Tena tunataka kupigana na adui mkuu ya Wakenya inaitwa ufisadi. Ufisadi, dhuluma ya mali ya umma, ambaye mtu anatoka jana yeye ni mfukara, anaingia yeye ni nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja miaka miwili amekuwa kama kupe, rangi ya ukupe, amebeba, anakuja sasa anatafuta watu, pia ananunulia vijana mawheelbarrow, ananunua sijui pikipiki, sijui ananunua tangi ya maji. Hiyo pesa iko wapi? Inatoa wapi? Mbona hiyo pesa iko katika hazina ya serikali? Ni kama yule mtu ambaye anataka kuchinja kuku, anarusha kuku nini mahindi, anasema kut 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 kut, anarusha mahindi. Kuku nafikiri jamaa leo ni mkarimu sana, lakini kumbe jamaa haja yake si kumlisha, jamaa haja yake ni kitoweo, sio? Huo unakia na karibu namna hii, umenasa kwe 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 kwe, kisu ndio hiyo, sio? Wale jamaa ambaye anakuja namna hiyo hana haja ya kusaidia wananchi, haja yake tu ni kura ya wananchi. Hiyo ndivyo yeye anatamani. Sasa tayari ameanza kupinga BBI, ripoti bado haijatoka, ripoti haijatoka, wanajua hiyo ripoti mbaya. Lakini hii ripoti kutafutia Raila kazi au Uhuru au kuleta sijui ati vyeo vingine kama waziri mkuu na kadhalika. Lakini ripoti ya BBI tutaisoma karibuni, tutaitoa na mtaiona.
Naimba tu. Unajua katika Marekani wanafanya uchaguzi, kila kura ni gharama ya senti 40 ya Marekani. Kila kura ni senti 40 ya Marekani. Hii ya Kenya ni dola 7 kwa kura moja. Kwa kura moja. Walitumia shilingi bilioni 42 kwa hii uchaguzi wa Kenya. Kama ilikuwa Marekani wangetumia bilioni 2 peke yake. Mbili peke yake. Wanakula na sababu nchi imefukarishwa na hawa watu. Hawa watu ni maadui wananchi wa Kenya. Wakasema wapeleke wapi? Wapeleke wapi? Wapeleke wapi? Sasa wanakuja kama yule fisi ambaye amejivisha nguo vazi ya kondoo. Anakuja fisi lakini amevaa vazi ya kondoo. Anakuja tena ananguruma kama kondoo. Me, me. Anakuja ngau, ngau. Nataka leo kutambua hawa watu ni wanafiki, ni maadui wa Kenya. Mnaelewa vizuri? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Ngapi wako tayari? Juzi umeona walikuwa wanavurutana juu ya mambo ya ugavi wa pesa katika bunge. Hiyo ni kitu kidogo ambayo itafanya taifa yetu kwamba tumeongea sasa na maseneta wetu, tumekubaliana ati iko suluhu ambayo sisi tunataka mbele, watafikiri suluhu ya zaidi ndani ya BBI. Wakati huu wanapeana asilimia 10 peke yake inakuja hapa chini, 10% peke yake. BBI inapendekeza 35%, 35% itatoka juu itakuja hapa mashinani. Sawa sawa. Kwa hivyo pesa itakuwa hapa chini ya kutosha na kupeana ajira kwa vijana. Sawa. Wakati huu tulipendekeza ati pesa ikuje mashinani, zile kazi mashinani ya vijana ifanyiliwe, ili vijana wengi waweze kupata kazi. Sawa sawa. Tena vile vile Rais ameniambia kuna daraja moja hapo chini